Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na wadau wake. Wiki hii kikosi cha Yanga mara baada ya kukosa ubingwa barani Afrika dhidi ya USM Alger, mapema kilirejea Dar es Salaam ili kujiandaa na michezo yake ya ligi kuu. Hata hivyo, kikosi cha Yanga kiliweza kualikwa Ikulu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupata chakula cha jioni pamoja. Mashabiki nao watoa maoni juu ya msimu huu kwa kikosi chao cha Yanga Sports Club.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha ituue. I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, mchezo uliomalizika kwa Yanga Sports Club kupata ushindi wa bao 1-0. Hata hivyo, ushindi huo haukutosha kwa Yanga kuwa mabingwa wa kombe hilo la shirikisho mara baada ya kupoteza mabao 2-1 katika mchezo wa awali. Mara baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga kilirejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City. Kikosi cha Yanga mara baada ya kutua Dar kilipata mwaliko wa kwenda Ikulu ili kupata chakula cha pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo yote ikiwa ni kuwapongeza kikosi cha Yanga kwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho kwa kufika fainali.
Mafanikio haya ambayo Young Africans imeyapata ni sehemu mojawapo ya hamasa ambayo Mheshimiwa Rais umekuwa ukieleza siku zote. Ulitutia moyo, ulitupa maneno ya faraja, ukatuongoza, ukaweka fedha kwa ajili ya vijana wetu katika kila goli ambalo lilikuwa linafungwa katika mashindano haya ya kimataifa. Na matokeo yake kila pesa uliokuwa ukiitoa Mheshimiwa Rais inakwenda kwa wachezaji na wanakuwa motivated, wakavuka hatua ya mtoano, wakaingia hatua ya makundi. Young Africans imekuwa kiongozi wa makundi katika hatua ya CAF Confederation kwa rekodi ya point 13. Mheshimiwa Rais akaongeza thamani ya kila goli baada ya kuingia robo finali. Young Africans ikaenda kushinda katika ardhi ya Nigeria na kurudi hapa nyumbani ikiwa na ushindi. Mheshimiwa Rais akaendelea kutupa hamasa. Young Africans ikaenda hatua ya nusu finali, ikapambana na timu ya Marumo kutoka South Africa, ikawafunga nyumbani na ugenini. Mheshimiwa Rais akasema haitoshi, naongeza thamani na kuwa milioni 20 kwa kila goli. Young Africans ikapata magoli hapa katika ardhi ya Tanzania, lakini tukaenda pia kupata ushindi katika ardhi ya Algeria, jambo ambalo ni la kihistoria katika mchezo wa fainali. Hamasa hii Mheshimiwa Rais ulikuwa ukiitoa imewapa nguvu sana vijana ambao wako mbele yako, na leo kwa mara ya kwanza klabu kutoka Tanzania inavaa medali ya CAF Confederation.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, awadi hii ambayo leo tunasimama mbele yako ni haki yako kuliko mtu yoyote aliyokuwa hapa. Bila uongozi wako imara, bila mwongozo wako Mheshimiwa Rais, bila nasaha zako, bila miongozo yako, tusingefika hapa leo Young Africans. Tumepata msaada mkubwa Mheshimiwa Rais wakati tunakwenda Algeria. Kabla ya kwenda tulivyo qualify kucheza mchezo wa finali, Mheshimiwa Rais akasema zile pesa tu hazitoshi, nitawapa na ndege ya kuwafikisha katika ardhi ya Algeria. Sio ndege tu, ni Boeing Dreamliner. Lakini tukapewa best, kakaangu Matindi akatupa best pilot, wote mliokuwa kwenye safari. Mheshimiwa Rais, pilot aliishusha ndege Algiers, hakuna mtu alitarajia kama ndege ile imeshuka. Tumeshangaa, tumefunga breki. Tuwapongeze sana ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais haikutosha, akatupa nafasi baada ya kupata matokeo yale nchini Algeria, baada ya kukosa ubingwa kwa taratibu za kikanuni. Tuiweke sawa hapo. Magoli 2-1 tumefungwa nyumbani, lakini tumekwenda kule tumeshinda goli 1 katika mechi ambayo haikuwa mechi ya football, ilikuwa ni mechi ya vita. Mheshimiwa Rais, vijana hao waliokuwa mbele yako walipigana vita ambayo wachache waliweza kuiona kwenye TV, lakini watu waliokuwa kwenye ardhi ya Algeria watakuwa ni mashahidi. Kabla ya kupata penalty, kabla ya goli kufungwa la penalty, zilipigwa fataki pale, watu wakafikiria uwanja umevamiwa. Lakini ilikuwa ni psychology ya kuwatoa wachezaji wetu mchezoni. Mchezo ule uligubikwa na kila aina ya vioja, naweza kusema. Nafikiri president wetu Wallace Karia alikuwa shahidi pale, na wao pia walikuwa very disappointed kwa kitu ambacho kilitokea. Lakini pamoja na hayo, tuwapongeze vijana hawa, tuliweza kushinda mchezo huo pamoja bila. Mheshimiwa Rais akaona haitoshi, akatupa nafasi leo kuja katika ardhi hii takatifu, kuja kufikisha na kuwapa neno la hamasa vijana hawa waliotuheshimisha taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii ambayo umetupa. Aidha, tuipongeze sana Wizara yetu ya Michezo, Baraza la Michezo la Taifa, lakini kwa kipekee kabisa Federation ambayo imekuwa ni mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kama tulivyosema, mshindi namba 1 wa awadi hii ni Mheshimiwa Rais, na tunakuomba Mheshimiwa Rais tukukabidhi medali ya CAF Confederation wewe mwenyewe. Asante.
Tunashukuru sana na kwamba klabu hii sasa imeandika historia kwa kucheza fainali za michuano ya shirikisho la soka barani Afrika. Na hii kama nilivyosema sio jambo dogo wala sio jambo jepesi. Niwaombe sasa viongozi, ndugu yangu Rais wa Yanga, wadhamini na viongozi timu, kamati tendaji, muendelee kuwapa ari, hamasa na motisha vijana wetu, hata kwa kuangalia maslahi yao, kwani wanasema mcheza kwao na chanda chema ufanywaje? Sasa kawavisheni pete vijana. Serikali tumecheza upande wetu, sasa kafanyeni upande wenu. Ndugu zangu wana michezo, kazi iliyo mbele yetu sasa ni kuongeza juhudi za kuendelea kujitayarisha kwa michuano yote ya kimataifa inayokuja ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Nchi yetu na uwezo wa kufanya vizuri na kushinda. Kwa hiyo niseme kwamba nchi yetu inaweza ikafanya vizuri zaidi. Kinachotakiwa ni matayarisho na hamasa. Na niwaambie serikali iko pamoja nanyi kwenye michezo ili tuende pamoja na twende tukaandike historia kubwa zaidi zaidi ya tulipofika. Lakini hapa nataka nitie mkazo jambo moja kwamba timu yoyote itakayokuwa inaliwakilisha taifa hili kwenye mashindano ya kimataifa, hiyo ni timu ya Watanzania.
Sasa kikosi cha Yanga kikaingia ndani ya ardhi ya Mbeya kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 3-3, huku Bernard Morrison akisawazisha dakika za jioni kabisa.
Mfanyia disturbance Abdulrazak Hamza.
Alipiga konga,
Alimpiga konga akimuondoa kwenye njia.
Boli ameshika Bernard Morrison. BM33. Wanachotaka kufanya Yanga ni kufuta sufuri. Watoto wa mjini wakwambia sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Haya ni Bernard Morrison dhidi ya Harun Wegero Mandanda. Wanachofanana wote wanavaa jezi namba 33. Anaweka nyavuni ile Bernard Morrison na kumtupa Harun Mandanda, na anachukua boli yeye mwenyewe kwenda kuanza, japokuwa watu anza wao, lazima Mbeya City ndo waende kuanza. Anaonekana kuzungumza na mwenzie Tuisila Kisinda. Wamefuta sufuri hapa Yanga kupitia mkwaju wa penalty. Alikwenda kuweka konga ile
Penalti ya maudhi kabisa. Ni utulivu mkubwa sana.
Na kuwin mpira. Kibwana Ali Shomari, Khalid Aucho. Haya, nawekwa ndani. No! Salum Abubakar Salum, Babu Kaju anawainua mashabiki wa Yanga hapa Sokoine. CCM Sokoine imeanza kupata raha ile ya wananchi. Shangwe na vigeregere vinasikika. Ilichezwa wantu ya masala masala hivi. Unawaona wana Mbeya hao? Unawaona wananchi? Raha inarejea baada ya kukaa kimya kwa muda. Lilikuwa ni swala la muda kama wenyewe wanavyoonyesha. 3-2 on scoreboard.
Ni utulivu mkubwa sana akitengenezewa na Dr. Khalid Aucho. Alireceive ule mpira akafyatua ile fataki kiungo kati Bakari Salum Shwaboy na kuweza kupunguza ule mzani mbele ya Ibrahim Ndumbuli.
Yanga wakashinda mechi tatu. Mbeya City walikuwa hawajawahi kushinda kwenye mechi 8. Hii ya 9 leo vipi? Bernard Morrison anafuta matumaini ya yale ya Mbeya City kuzoa alama tatu akiwa nyumbani. Mwishoni kabisa, dakika za lala salama, dakika za magharibi ya roho, wanakoma kumwanya, wanapata maumivu makali kweli kweli. Hawakutarajia, hawakutegemea. Abdallah Mubiru amesimama. Hii ni sare ambayo hawakudhani kama ingekuwa sare Mbeya City, japo bado filimbi ya mwisho haijapulizwa, lolote linaweza likatokea. Ulitengwa mpira akaupenyeza penyenye ule Salum Abubakar Salum, ukamkuta Bernard Morrison ndani ya kisanduku cha sita, chetu kidogo pale, akachambua aweke wapi.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue.
Mashabiki nao wameendelea kutoa maoni yao kwa msimu huu ni jinsi gani umekuwa kwa upande wa kikosi chao cha Young Africans.
Mwaka huu kumekuwa na ushindani mkubwa hasa kutokana na namna ambavyo ligi yetu imekuwa ikiendelea kupata wadhamini mbalimbali. Nadhani vilabu vingi vimekuwa vikijiboresha kadri siku zinavyokwenda mbele kwa sababu ya kile kipato kinachotokana na udhamini wa ligi. Kwa hiyo ni tuwape pongezi wadhamini ambao wanajitokeza, wametupa changamoto hata sisi Yanga tunachukua ubingwa, lakini tumekutana na ushindani mkubwa sana. Unaona hata katika mwaka huu kidogo pengo la pointi zinapungua. Japokuwa tunachukua ubingwa, lakini tunawapongeza wapinzani wetu. Sasa tunatoa wito, mimi kama mshabiki wa Yanga natoa wito kwa viongozi wetu waboreshe kwenye yale mapungufu mwakani, msimu ujao. Yaani tusichukue ubingwa tukiwa tumepoteza mchezo wote kama tulivyofanya msimu uliopita. Msimu huu tumepoteza michezo miwili. Kwa hiyo natamani msimu ujao tuchukue ubingwa tukiwa hatujapoteza tena kama msimu ule uliotangulia. Tulicheza msimu mzima hatukupoteza mechi yoyote. Na tukienda kwenye mechi ya fainali ya FA ya Tanga, nadhani mchezo utakuwa mzuri. Hasa ukizingatia sisi Yanga malengo yetu ni kuchukua kikombe kwenye kila mashindano ambayo tunashiriki. Tanga mchezo wa fainali, kwenye ile fainali Azam ni wazuri. Lakini sisi kama Yanga tunajua kucheza michezo hii ya fainali. Tutaenda kucheza kibingwa na tutakwenda kudhihirisha sisi ni mabingwa wa kihistoria wa Tanzania bara, kuanzia kwenye michuano ya ligi kuu mpaka kwenye hili kombe la FA. Tutakwenda kuchukua bila shaka yoyote, ninaamini kwa kikosi tulichonacho kwa mchezo huu wa Tanga tunakwenda kuwafunga Azam tena vizuri kabisa.
Kimataifa tumepambana, tumecheza vizuri, wachezaji walijitoa kwa hali na mali, mashabiki tulijitoa kwa gharama zetu zote kufika viwanja ambavyo tulitakiwa kufika kwa ajili ya kuisapoti timu. Na hakika mmeona kabisa kila Yanga ilipokuwa inacheza uwanja ulikuwa unafurika. Kwa hiyo sisi ni wananchi ambao tukiamua jambo letu hatushindwi. Na upande wa ligi, kwa kweli ligi ilikuwa ni nzuri, ligi ina ushindani. Mpaka sasa tunasema kwamba sisi ni mabingwa. Tumechukua ubingwa wa ligi zikiwa zimebaki mechi tatu.
Kwa mwaka huu tulikuwa tunataka tuchukue makombe yote tunayo na tumecheza vizuri. Yanga kuhusiana na mechi ya kimataifa, mimi na hapa credit A, wao ndo natakiwa wao ndo wangekuwa mabingwa, lakini bahati ilikuwa sio kwetu. Na kwenye mechi za ligi kuu tumepambana, ndio maana tumepata kombe. Tupo timu 16 lakini si ndo tumekuwa mabingwa. Tumestahili kuwa mabingwa Tanzania. Si kwenye fainali ya Azam tunataka rekodi ambaye lazima tuchukue makombe mawili double double. Na ndio sasa hivi tunapigania hizo. Bado kombe moja tushaanza na Ngao ya Jamii, ligi kuu, bado ya Azam lazima tutetee makombe yetu yote mawili mawili.
Kwa mechi za kimataifa niseme tu kwamba timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans imefanya vizuri, na hasa ukizingatia mechi za nje ya Tanzania, mechi zake kwa kweli timu hiyo imeweza kucheza vizuri kabisa, tofauti na zile ambazo wamecheza ndani ya Tanzania. Lakini niseme tu kwamba lazima pia tumpe kongole kocha wetu Profesa Nabi. Hiki ndicho kiungo kikubwa ambacho kimetuwezesha kufika mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawatakia kila laheri, au sisi wenyewe kama Dar es Salaam Young Africans wapenzi wote na wanachama tujipongeze kwa hatua nzuri tuliofikia mpaka leo hivi na kuweza kushika nafasi ya pili katika mechi za kimataifa. Nikienda kwenye mechi za ligi, timu yetu kwa msimu huu imefanya vizuri sana. Kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, timu iliweza kucheza vizuri. Ziko kasoro ndogo ndogo ambazo zilijitokeza, lakini niseme tu kwamba sio kasoro kubwa sana. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwa mtazamo wa sasa hivi, kama tutakwenda vizuri tena katika msimu ujao, basi timu yetu ina nafasi kubwa ya kuweza kushika tena nafasi ya ubingwa katika nchi ya Tanzania. Nikiangalia fainali ya Azam Confederation Cup ambayo siku ya Jumatatu timu yetu itakuwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kwanza kabisa mimi niitakie kila laheri timu yetu, na nina uhakika kabisa timu hiyo itakwenda kupata ushindi dhidi ya Azam, pamoja na kwamba Azam nao sio timu ya kuibeza, lakini nina uhakika kwa kipaji cha wachezaji na uwezo wa Profesa Nabi, na uhakika siku hiyo tutaweza kuibuka na ushindi na tutaweza kupeperusha tena bendera ya timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hakika Timu yetu hii ya Dar es Salaam Young Africans imefanya vizuri sana na imeonyesha kiwango bora, imeonyesha uwezo wa kuweza kushindana na kulipambania taifa letu la Tanzania. Timu imefanya vizuri katika mechi za nyumbani zaidi za ugenini, kwa maana imeonyesha ubora wa hali ya juu. Hakika ushindani ulikuwepo na ushindani ulikuwa bora. Timu zimepambana, zimeweza kutafuta matokeo tofauti tofauti, lakini sisi tumeonyesha ubora zaidi kama tulivyoonyesha kwenye mechi zetu zote zilivyokuwa zinaonekana. Na hakika kwa msimu unaofuata kwetu utakuwa ni bora zaidi kuliko huu uliotangulia, kwani tuna kikosi kipana na tunaongeza wachache ambao watakuja kushibisha yale maeneo yenye mapungufu, na hakika benchi la ufundi limejipanga vizuri. Kwanza nataka niwakaribishe mashabiki wote katika jiji la Tanga waje kuishangilia timu yetu ya Dar es Salaam Young African kwa juhudi na bidii, na pia hiyo mechi haitakuwa nyepesi sana kwa vijana hao wa Azam, kwa sababu Yanga iko bora zaidi na inaweza kutaka ushindi wa katika taji hilo, kwani lengo ni kutoa vikombe vyote ambavyo tunashiriki Dar es Salaam Young African.
Upande wa timu yangu ya Yanga, hasa kwa mechi za kimataifa, Yanga iko vizuri, iko vizuri sana, imecheza vizuri sana, na hasa ukifikiria hii mechi tuliocheza juzi na Algeria, ile mechi mimi niliitabiri kabla kwamba tunakwenda kushinda, na ilikuwa tunashinda na kombe linakuja. Mechi yetu ya Azam, Azam ni timu nzuri sana. Azam ni timu nzuri sana. Siwezi kusema lolote upande wa Azam, lakini kwa sababu wachezaji wana hali tokea mwanzo wa ligi ya ndani mpaka huko ligi za nje, wachezaji wana hali kubwa na wanajua nini wanachokifanya. Mimi naamini tu kwamba Azam tunamfunga kama kawaida, tena ni goli 2 tunamfunga Azam.
Pale Tanga swala la Azam na Yanga ni kama kawaida, sisi tunaenda kuwapiga, hakuna mbambamba hapo. Yanga kama kawaida yao ni ushindi. Basi niwahamasishe wanachama wa mikoa baadhi kutoka Arusha, Kilimanjaro, Tanga yenyewe, Morogoro, Dar es Salaam, tuwe wengi kuisupport timu, wala tusiogope. Pale sisi tunaenda kuwapiga Azam. Pamoja na Azam watu wanasema ni nzuri, Azam sio nzuri sana, sisi ni wazuri zaidi ya Azam. Azam wazuri huko kwenye mambo yao mengine, lakini kwenye mchezo sisi ni zaidi.
Ligi kuu kwa kweli ushindani ulikuwa mzuri, timu zilipambana vizuri, na naipongeza klabu yangu ya Young Africans pamoja na uongozi mzima, wachezaji wote kwa ujumla walipambana kutetea klabu ya wananchi. Nashukuru tumepata ubingwa, tena ubingwa wa heshima kweli kweli. Kuchukua ubingwa mara mbili ndani ya timu 16 sio kazi ndogo, ni kwamba uongozi na wanachama jumla walipambana kwa pamoja. Nikirudi kwenye swala la mashindano ya kimataifa, Young Africans mwaka huu hakika wamefanya kitu bora sana ambacho tunataka kiwe endelevu. Endelevu ya ubora wa Yanga utatokana na sisi wenyewe wananchi na uongozi tulionao, tukiwa tumetulia na tumejipanga vizuri kama tulivyokuwa tumejipanga. Tulianza taratibu tukafikiri kwamba tutaishia sehemu fulani, kumbe tulikuwa na timu bora ambayo imetupeleka katika malengo ambayo hatukuyatarajia. Na yamekujaje haya malengo? Haya malengo yamekuja kutokana na uwekezaji ndani ya klabu. Tulipata mdhamini mzuri, au niseme wadhamini wazuri ambao tuko nao ndani ya klabu, ukijumlisha na sisi wanachama wenye timu tulijitoa kwa kuchangia kadi zetu, kulipa ada na kufanikisha malengo yetu ya kununua wachezaji walio bora ndani ya klabu.
Naam, hii ndio Yanga Sports Club, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake matatu iliyoyapata msimu uliopita.